Wapo wanawake wengi ambao wamepitia katika hali ya kujiumiza sana, wakawaumiza waume zao sana, na zaidi sana wakawaumiza sana watoto wao. Mwisho wa siku maumivu makubwa huwa yanakwenda kwa watoto. Wazazi wengi tumefikiri ninaweza kuachana na huyu mwanaume kwa sababu nina uwezo wa kumtunza mtoto, nina uwezo wa kumpeleka shule nzuri akasome, wakati mwingine ya boarding, kwa sababu nyumbani pameshaharibika sasa. Nina uwezo wa kumpatia mahitaji yake yote. Lakini mtu wa Mungu, watoto wanaumia sana. Ninakutia moyo, hebu jaribu kwenda kuongea na walimu mashuleni, wakuambie watoto ambao wazazi wao wametengana wanaumia kiasi gani. Na wakati mwingine unaweza ukatafuta nafasi ukazungumza na watoto. Nimefanya hivyo mara kadhaa. Nimezungumza na watoto. Watoto wanalia sana wanapozungumzia kwamba mama zao wameshaondoka, wapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanalia na kuumia sana. Nikutie moyo kufuatilia hilo, hata kama anapata mahitaji yote. Kuna mtoto mmoja alitamka maneno yalinihuzunisha sana. Alisema hata siamini kama Mungu yupo, kutokana na mama yake kuondoka nyumbani na yeye kuona maisha hayana maana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yako maumivu makubwa tumeyapeleka ndani yetu, tumepeleka kwa waume zetu, tumepeleka kwa watoto wetu, tumepeleka maumivu kwa jamii nzima. Wako wazazi wanalia na kuumia sana kwa jinsi wanapozitazama ndoa za watoto wao haziko katika uimara. Yamekuwa ni maumivu kwa jamii nzima, maumivu kwa kanisa, maumivu yasiyoelezeka. Lakini imetokana na hali hii ya kwenda kuchunguza, kutafuta vielelezo, kutafuta makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wanawake wengi limekuwa ni jambo lililozoeleka kupokea umbea, na umbea mwingi ambao huwa unakuja, nimemuona mme wako katika hali fulani, nimemuona guest fulani, nimemuona na mwanamke fulani. Ni kawaida kabisa wanawake wengi tunapokea taarifa za jinsi hiyo. Na baada ya kupokea hizo taarifa huwa ni wepesi sana kurukia kwenye kuanza kuchunguza kosa. Wengi huwa tunaenda kwenye mambo mawili, either tutaanza kuchunguza simu, tutaanza kutafuta taarifa kwenye simu. Na wengi tumejikuta tunatafuta taarifa kwa wale waliokuja. Tunaanza kuuliza, hivi kweli ulimuona mwenyewe? Ulikuwa na nani ulipomuona? Naanza kutafuta ushahidi. Na nikiambiwa nilikuwa na mtu fulani, wakati mwingine wanawake tunachukua hatua kumtafuta na huyo mwingine, kumuuliza, hivi ni kweli ulimuona mume wangu kwenye gesti fulani akiwa na fulani? Tunatafuta mashahidi, tunatafuta vielelezo kwenye simu, tunatafuta mashahidi na ushahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yako maswali ya kujiuliza, mtu wa Mungu, kwamba ninapotafuta taarifa kwenye simu, ninapotafuta ushahidi kwa watu, ninapotafuta mashahidi kwa watu, je, ninazitafuta hizo taarifa ili nizitumieje? Taarifa hizo ninazitafuta ili nizitumieje? Kama ni kweli huyu mwanamume amepotoka, ameanguka kwenye uzinzi, jambo alilofanya ni baya sana, wala sio kwamba ni jambo jema, wala sio jambo ninalolisapoti kwa namna yoyote. Ni jambo baya sana, limetukanisha jina la Yesu kwa wewe Mkristo uliyefunga ndoa kanisani, limetukanisha jina la Mungu wako kwa wewe mwenye imani unaishi katika imani yako. Lakini na wewe mwanamke unapotafuta hizi taarifa unakwenda kuzitumiaje? Je, huende kulitukanisha zaidi jina la Yesu? Je, kwa hizo taarifa hutaenda kufanya dhambi ya kwako wewe mwenyewe nyingine? Unazitafuta hizo taarifa kwa ajili ya nini? Wako wanawake ambao baada ya kupata taarifa kwamba mume wako alionekana na binti fulani, wakathibitisha kimada wa mume wako ni binti fulani, wamekwenda kwa hao wanawake na kuwatukana matusi makubwa ya nguoni. Natoa tu mfano mmoja. Wengine wamefanya vitu vingi, wengine wametafuta jinsi ya kulipiza kisasi. Imeleta uharibifu na laana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Laana kubwa sana. Maana yake mwanamume kaisha anguka kwenye uzinzi, mwanamke naye anakwenda kutafuta kujifariji kwa kutembea na mwanamume mwingine. Mlinzi aliyeweka kulinda lindo amegeuka kuwa mlinzi dhaifu. Mwanamume ameshaanguka, wewe uliyeweka kuwa mlinzi mwanamke mwenzangu, na wewe unakwenda kuingia kwenye uzinzi. Mnaacha shetani anapiga watoto, anapiga uchumi, anapiga kila kitu, kwa sababu hakuna tena aliyesimama kwenye zamu kuangalia kwamba usalama unabaki ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotembea katika hali ya kujihesabia haki na kuona dhambi zetu ni ndogo na dhambi za waume zetu ni kubwa, dhambi zetu ni ndogo, na ndipo yanakuja maneno kama vile huyu mwanaume amezidi. Tunamuona amezidi, amezidi kuliko nini? Tunamuona amezidi, amezidi kuliko dhambi zangu, yeye ni mdhambi kuliko mimi.
Au wakati mwingine mbaya zaidi, tunaweza kuwa tunamlinganisha na wanaume wengine kwamba huyu amezidi, wanaume wengine hawafanyi hivi. Kumbe mtu wa Mungu, nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hao wanaume wengine ambao unaweza kuwa unawaza kwamba hawafanyi hivi, uko uwezekano wanafanya dhambi kubwa kuliko hizo, ila wamekutana na wanawake ambao wanajua nafasi zao, wamekutana yamkini na wanawake ambao wameweza kuitambua neema ya msamaha, wameweza kuielewa kazi ya msalaba, kwa hiyo wanaweza kusamehe na kuachilia. Unaweza kuwa wewe hujui, ndio maana unaweza kumlinganisha kwamba huyu amezidi kuliko wanaume wengine. Light kama ungepata siku ukazama na ukampata mwanamke mmoja unayemuona mme wake ana nafuu kuliko wa kwako, akaamua kufunguka kwako, ungeweza kuelewa ninachokuambia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi huwa ni katika kujihesabia haki, ninaona huyu amezidi kuliko mimi. Mtu wa Mungu, ni pale tu tunapofeli kuielewa kazi ya msalaba ndipo tunapoona huyu mwanamume ni mdhambi kuliko mimi. Kumbe nikutie moyo, wekeza zaidi katika kutafakari dhambi zangu, kutafakari dhambi zako binafsi na kutafakari rehema za Mungu anapokusamehe wewe. Hiyo itaendelea kukupa urahisi wa kuweza kumsamehe na kumwachilia mume wako.